Alfajiri msikiti mmoja pale Magomeni, kuna mtu alikuwa kushotoni kwangu ana kucha ndefu, ni mtu mzima, ana kucha ndefu sana. Zile kucha akikupiga mguu atakutoa vidonda, akikupiga tu chwa lazima ubakie na vidonda. Tukate kucha watu wazima wenzangu. Sasa kama kucha zimekuwa hivi, je, kule YouTube inakuwaje? Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Inachekesha lakini ndio ukweli. Tukate kucha, kucha, kucha chini huku. Yaani mimi na wasiwasi. Yaani sasa wakati mimi niko ndani ya swala namtazama hizi, yaani kucha ule, yaani ule ukucha ni mrefu. Nikasema kama ukucha uko hivi hivi ukucha huu, je, kule kwenye nywele za YouTube vipi? Na nina wasiwasi wanaume wengi na wanawake wengi nywele hivi huku chini zimekuwa kama zinaning'inia hivi, na wasiwasi. Na ndio maana tumeambiwa zisipite siku 40 tunyoe kucha, tukate nywele za huku, tukate kwenye chobingo huku, sawa, nywele za kwenye chobingo tukate, na nywele za machimbo huku kwenye machimbo ya kokoto Tegeta huko, kama unakwenda kule nini, tukate, tunyoe. Wanaume wenzangu, aibu, aibu. Mpaka unaziweka unaenjoy nini? Unajisikiaje? Na ndio maana kuna chawa. Na ndio maana baadhi yetu sisi wengine unaweza kumkuta mtu yuko mbele ya watu, utamkuta mtu anajikuna hapa chwa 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 chwa, chawa anamuwasha kwa sababu hapa pana chawa. Na kuna wengine wale chawa wanatembea mpaka wanakuja huku kwenye machimbo ya Tanzanite, unaweza kumkuta mtu anatembea cha cha, chawa wanawasha. Tunyoe, tunyoe, kateni kucha. Kinyume cha hivyo tutakuwa tunatawadha udhu haufiki, kwa sababu yani zile kucha zimefanya nini? Zimebana ngozi. Umenielewa? Ina maana hata janaba tukioga itakuwa bado ipo janaba, hedhi itakuwa ipo kwa kina mama, nifasi itakuwa bado ipo. Jamani, tujitahidi tukate kucha. Hayo nimeyaona. Na kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa jamani, tukate kucha. Wanaume, mmenielewa? Mmenielewa? Na kuulizeni, mmenielewa? Tukate kucha. Mwisho kabisa na kuombeni, kesho ni Ijumaa, msisahau. Saa tulijaba. Mnakumbuka nishawaambia kesho tupige kilinge kesho baada ya asr. Sawa? Kaa faragha. Hapa msikitini baada ya asr, eti Sheikh, baada ya asr panafungwa pako free. Baada ya asr tulia pahala, soma zako Qur'an au msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, leta uradi, lete dhikri yoyote, lete istighfar. Saa 11 kasorobo 11 kamili, nyanyua mikono, sema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Sema unachotaka kimoyo moyo, sawa? Sema ya Rabbi nakuomba, ya Allah nakuomba, ya Allah nakuomba, ya Allah nakuomba. Ndivyo walivyofanya watu wema. Watu wema walifanya hivyo. Watu wema walikuwa wanafanya hivyo. Tufanye hivyo mpaka tunaondoka duniani, sawa? Tufanye hivyo, tumuombe sana Allah na tuombe vitu vya maana, vitu vya maana, vitu vizito. Sio unakwenda kuomba kiswaswadu, omba vitu vizito, sawa? Maana hata Mungu anaweza kukushangaa. Mbona Mwenyezi Mungu, mimi sina simu hapa nilipo. Saa tulijaba siku ya Ijumaa unaitumia kuna simu? Sema. Hata Mungu anaweza kukushangaa. Omba vitu vya maana vya kushika hasa, sawa? Nakumbuka nilitoa mfano siku moja, nikasema kwa mfano unaitwa na Mama Samia, mwanangu njoo hapa. Haya, mnasemaje? Tumekutana, una shida yoyote? Ah, mama mimi nina shida. Ah, mimi hapa unaponiona mama, mimi sina hata simu smartphone, wenzangu wanazo. Asiwe bwege. Wewe bwege. Mama Samia unamwomba smartphone? Mpige kitu cha nguvu, mama naomba nyumba. Nyewe mnasemaje? Alafu nyumba yenyewe usiombe Pugu. Usiombe Mbagala au kwa Mpalange. Omba nyumba Ilala Magomeni. Wewe subiri, somesha. Simuulizwa unataka nini? Omba. Sasa muombeni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mtume amesema udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mwenyezi Mungu mkiwa na yakini kwamba atakujibuni. Wallahi kuna wengine mkiomba ndani ya siku chache mtaona majibu. Na kuna wengine mkiomba wallahi utaona Mungu amekupiga kabali hajibu. Baada ya muda ushasahau ndio anakuambia.
Alafu unaweza ukashangaa, hii imetoka wapi? Ah, toka wapi? Itoka wapi? Na kuombeni jamani, mimi nishakupeni kilinge kila Ijumaa popote utakapokuwa duniani, wakati wa asri ndio kuna saatul ijaba. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe wale vijana ambao hamjaoa, muombe muoe. Sawa, mambo ya kuangalia angalia yamekwisha, na wale ambao tulioa tubakie na wake zetu hao hao. Sawa jamani, mambo ya kudanga yaishe. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila la kheri. Jiombee kazi zako, kizazi chako, afya yako, shughuli zako. Tumeelewana jamani? Halafu leo wakati wa kufutari, kabla hujala chochote, zimebakia dakika 5-10 za adhana, nyanyua mikono. Ni kipindi ambacho ile milango ya dua inakaa wazi. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, unaomba, unaomba. Tena uzuri unaomba na panaadhiniwa hapo hapo, inaingia mambo mawili. Wakati wa adhana dua inapokelewa, na wakati wa kufutari dua inapokelewa. Usile, yani omba dua kwanza, halafu utakunywa maji au utakula tena. Tumeelewana jamani? Nadhani hapa panatosha. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallah. Naam, kuna maswali? Haya. Haya.